Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Bro, nafanyeje? Sielewi, sielewi mpaka sasa.
Tarik, kaka, huu ni mtihani tayari, na polisi wakishakuja hapa, wakishagundua hili jambo ni mtihani mwingine bro.
Swedi, yani mimi nifanyeje?
Wazazi wake wako wapi?
Wazazi wake nilikuwa namuona na rafiki yake, ila kibaya zaidi namba yake hata sina. Sina.
Bro, are you serious? Yaani unaishi na mwanamke na huwajui wazazi wake kweli?
Swedi, nakuuliza tena, mimi nifanyeje? Eh?
Sikiliza bro, hebu tufanye mpango tupajue kwao, sawa? Lakini si wazazi wake hawakujui wewe, inakuwaje tukawapelekea hii taarifa? Bro, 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 bro. Bro, huu ni msala mwingine huu. Ah, msala aisee. Hili jambo bwana, bila kuwashirikisha wazee hatutoboi ndugu yangu.
Eh? Unasema wazee? Wazee gani? Kati unanifahamu mimi sina baba wala mama, sina.
Tarik, listen. Unaishi kwenye mtaa, sawa? Kuna mwenyekiti. Twende kwa mwenyekiti.
Kaka, naogopa.
Tarik, unasemaje? Bro, hauna jinsi nyingine. Hii maiti ujue haikai ndani.
Au eh? Au nikimbie tu, nikimbie tu.
Bro, listen. Twende kwa mwenyekiti. Nisikilize mimi. Twende kwa mwenyekiti. Sawa? Tuondoke bro. Bro.
Melisa, mambo?
Umelijuaje jina langu? Nilimtajia ile siku.
Okay, mnaelekea mbali sana au naweza nikawapa lift nikawapeleka?
Melisa. Melisa, ni siku ya tatu sasa tangu nimekuoa, lakini kila siku nalala chumba cha wageni tu. Fungua basi mlango.
Wewe vipi?
Wewe vipi?
Kuna nini?
Shut up, mama. Melisa, right? Kwa hiyo umeamua kuyafanya maisha yangu kuwa magumu kisa kupoteza kumbukumbu kwangu, si ndio? Umekosea nini mama? Haujui ni jinsi gani nimehangaika kumpata mke wangu. Leo nimempoteza. Na nimempoteza kisa wewe mama. Nimekumbuka kila kitu. Nimekumbuka mama. Okay. I hate you. Sitamani kuona uwepo wako hata siku moja katika maisha yangu. I hate you mama. I hate you. Thank you. Thank you mama.
Hebu na wewe kwanza bwana. Mwanangu. Kwani ilikuwaje picha na wewe?
Mimi sijui, yule mwanamke ni kama shetani.
Kama shetani wapi na wewe mzembe, hebu usiniumize mimi hapa kwa shughuli lako. Kazi imekushinda mwenyewe. Si ni choma zote hizi, hii ilibakije? Eh? Na wewe naye unashindwa hata kujiongeza. Yaani mambo mengine wewe ndio umeyasababisha haya. Hii wewe ungeiona si ungeichoma?
Sema tunafanya nini?
Tufanye nini sasa?
Mama bado namtaka Mark.
We, mimi tena usinushishe. Yashakushinda, fanya msafara.
Sasa wewe unakimbia nini?
Swedi, umechanganyikiwa?
Hebu sikia Stari. Ukiendelea na ufala wako na kuacha na msala wako uhangaike nao mwenyewe. Sawa?
Tatizo kaka, nimechanganyikiwa, sielewi.
Bro, calm down, sawa? Calm down. Huu ni mwili ujue. Na muda unavyozidi kwenda, mimi nitakuacha na umsala wako mwenyewe. Umesikia Tarik? Simu ya nani?
Ni ya Martha.
Password yake unajua?
Hapana, hapana.
Tarik. Yaani hata password ya mkeo huijui. Wewe ni fala nini? Hello? Masa anaumwa. Unaweza ukaja mara moja? Ah, sawa.
Swedi, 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 unaongea na mtu haujui kwamba ni matatizo tayari. Eh?
Nisikilize Tarik. Nisikilize bro. Lazima tutafute ndugu yake. Umesikia?
Well, sasa niliona tujumuike pamoja hapa na kuweza kupata kuzungumza mawili matatu katika namna ya kuwekana sawa. Na mimi nafahamu Kesi, wewe unampenda sana binti yangu, nami nilivyoliona hilo ikanisukuma kukubali kila kitu kwa urahisi ili pia nisimkwaze binti yangu. Na wito wangu huu hapa mbele yenu, nilitaka tulijadili jambo fulani. Na hiyo itakuja endapo ninyi watu wawili mtanipatia hiyo ruksa. Mnasemaje?
Ombi gani hilo baba?
Niseme asante kwa swali lako zuri la kuniuliza binti yangu. Nilikudokeza juu ya safari yangu ya kwamba katika siku chache zijazo naweza kuwa na safari za kikazi. Kama mzazi natambua juu ya mahusiano yenu. Ningelipenda ninyi watu wawili kabla sijasafiri iwe tayari mmefunga ndoa. Mnalionaje hili? Bwana Kesi, unasemaje? Sasa usije ukasema hapana, kwa sababu unajua jina lako ni Kesi. Sasa isije kuwa kumbe sasa kesi ikawa kesi na kesi.
Nikatengeneza kesi nyingine tena.
Tena. Naam.
Mimi mzee wangu, ya kwanza ningependa kutoa shukrani sana Kwa jambo hili ulivyoleta mezani. Kwa mimi upande wangu niseme kwamba niko tayari.
Oh, wow. Oh. Ah, hongera wewe bwana. Naam, sasa nafasi kwetu sasa kumsikiliza bibi hapa, Madam Boss. Mboni yangu, jicho langu mimi, tafakuri yangu, future yangu. Ndio.
Daddy, mimi nahisi nitalifikiria.
Babe, for real?
Natania.
Come on.
Natania.
Basi kama hivyo ndivyo imepita. Yuko wapi Samora tuandalie kitu kidogo?
Samora.
Unapenda utani. Kwa ajili ya siku hii nzuri ya kumbukumbu, nafikiri sasa tungelipata picha ya pamoja. Nashoboka. Mzazi nashoboka. Nashoboka. Tabasamu kidogo.
Yaani hiyo ndio shinipita.
Unaona? Hii ni nzuri. Hii eh.
Yaani hiyo ndio nzuri.
Baba sinabonyeza hapa.
Hii wala.
Alafu mimi hapa ndio. Alafu na mimi siku hizi ndio utanitaji pale.
Ndio. Sasa shika wewe kwa huku sasa. Unaona hiyo?
Ndio wazungu wanasema tuseme ndizi.
Ndizi. Pende hiyo ndizi.
Ndizi.
Ni kwa nini napokea simu zangu? Au kuna tatizo? Ngoja nijaribu mara ya mwisho.
Mama. Mama. Kwani vipi? Mama, Mark amesharudisha kumbukumbu zake. Kashajua Melisa ndo mke wake. Yaani sijui itakuwaje mama wangu.
Hebu naomba niache kwanza. Irene. Naomba niache kwanza mwenyewe. Sawa?
Sasa unataka nikusaidiaje ndugu yangu?
Nataka wasirudiane tena ili mimi nibaki na Melisa wangu.
Sasa mbona Dau lenyewe ulotoa ni dogo kuliko kazi yenyewe.
Unataka shilingi ngapi? Bro.
Ah, nilikuwa nawaza tu ukubwa wa kazi. Utanipa milioni 10.
Sawa. Sawa. Takupa. Tumemaliza.
Sawa, tumemaliza.